Sasa hivi nimekuwa katika hali ya maombi hapa tangu Desemba mwaka 2009. Niko katika hali ya maombi hapa kanisani, sijarudi nyumbani. Tangu 2009 Desemba, sijui nyumbani kukoje. Niko katika mazingira haya katika hali ya maombi. Huu ni mwaka wa 5.
Nawezekana kuna utakaye nielewa kwamba hatuna chuki. Tunaonyesha haya kwa sababu vizazi hivi vinavyokuja hivi vitakuta hakuna neno la Mungu kabisa, vitaiga upumbavu. Vitaiga upumbavu, vitakuwa vinajua kabisa kwamba kazi ukifanya kazi yenyewe hata ieleweke, pengine umetengeneza tu ni misukule tu ipo tu na miraba na mikoti mikubwa mikubwa na t-shirt na mishati na misuruali mipana mipana na mavitambaa yasiyoeleweka, basi kazi imeshaonekana, acha nianze kula raha. Kazi sio hiyo. Kuwafanya watu wawe kama wewe, wawe na mshindo kama wewe, na sio wewe tu. Wewe uwe picha ya alivyokuwa Kristo, alivyokuwa Paulo. Ukiwa na mshindo wa aina hiyo, kuwafanya watu wakawa na mshindo kama hiyo, ndo kazi.
Nimeishi hivyo kwa miaka yote. Sijawaza utajiri wa dunia hii. Sijawaza utajiri dunia hii. Sijawaza kujilimbikizia mali binafsi. Ile nyumba ambayo ninaishi, niwahi kugusia hapa, nilijenga mwaka 1986, nimenunua kiwanja kwa 30,000, kwa sababu sina njia za panya panya. Serikali hii ukiwa na njia za panya panya huwezi kuwakunguta. Watakumaliza dakika moja tu. Wataweka mambo yako yote peupe. Lakini huku wanaenda wanafanya utafiti wote wote wote. Wanaona kila kitu ninachozungumza hivi ndivyo kilivyo. Tofauti yake tu hawasemi hadharani, wananyamaza kimya. Asante sana. Nimekwenda kona zote hizi za nchi hii. Hakuna maeneo mliotoka nisiyojua. Na baada ya kazi hiyo ya kuhubiri, nilirudi kanisani hapa nikakuta wamejipangia mambo yao wenyewe, wakawa wamejichangisha wenyewe kwa wenyewe, wakanunua vitu vingi kama zawadi ya kazi hiyo ya kuhubiri vijiji kila mahali. Wamenunua vitu vingi, mafriji, makuka hayo ya umeme, makochi mazuri, radio makubwa makubwa ya CD, sijui vitu gani vingi. Nikawashukuru vile vitu, nikawaambia muende mkavihifadhi mahali, alafu nitawaambia siku ya kuvileta nyumbani. Tangu 2007 wananiambia wameviweka kwenye container fulani. Mpaka sasa hivi sijawaambia wavilete. Huu mwaka wa 7. Wachungaji katikati yenu walipata mzigo kutamani kwamba niishi mahali pazuri zaidi kuliko pale ninapoishi. Pale ninapoishi wengi wakiona picha ya nyumba ninayoishi huwa wanahuzunika na kusema, baba, hii nyumba inatutia aibu. Kuna watu hapo walikuja bila nyumba, lakini sasa hivi wana magorofa makubwa tu, sio moja, wengine matano, sita, baada ya kupata baraka hapa. Kwa hiyo huko kwenu mliko, mkishirikiana na wachungaji wetu huko, wengi wenu mnakumbuka mlivyochanga hela ili kwamba baba Kakobe apate nyumba yenye hadhi. Ile michango ilichangwa, askofu wa Kigoma ndio alikuwa anaratibu michango hiyo. Njoo mwanangu. Ilikuwa ni mwaka gani? Nakumbuka ile michango
Mwaka wa ile michango ilikuwa 2007.
2007. Michango hiyo imechangwa zikatimia milioni 440. Milioni 440 zikawekwa kwenye akaunti ya kanisa hapa, kwamba wakatuma kwenye akaunti, lakini kila walichotuma wakieleza kwamba hii imetumwa hapo, lakini ni itumike tu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya baba binafsi, sio kama kanisa, kwa sababu tumetoa tu kama kila mtu binafsi kutokana na upendo wake kwake. Milioni 440 ziko huko tangu 2007 mpaka leo, wala sijawaza juu ya nyumba hiyo. Labda baada ya miaka 25 nikiwa unaona hivi naweza kufikiri upya.
Kwa sababu kama unaingia kwenye nyumba basi iwe matunda ya kazi. Sio hata kabla kazi haijaonekana wewe umekimbilia vitu vya dunia hivi vinavyopita. Umeitwa kweli kutumika au umeitwa kutumikia tumbo lako? Haya ndiyo maisha yangu, na kila mmoja wenu ni shahidi. Wengine wamejaribu kuniiga, wakajaribu kuniiga wachungaji wengine, wakaikae kwenye nyumba za ajabu ajabu, mwisho wamechoka. Wameweka mijumba ya ajabu huko kwao wanaishi, na wakati mwingine wakinikaribisha huwa nakataa kwenda kwenye nyumba zao. Nawaambia siji, niko radhi nilale kanisani. Mimi nimejifunza kuwa na vingi na kupungukiwa, kuishi katika njaa na dhiki. Sasa hivi nimekuwa katika hali ya maombi hapa tangu Desemba mwaka 2009. Niko katika hali ya maombi hapa kanisani, sijarudi nyumbani tangu 2009 Desemba, sijui nyumbani kukoje. Niko katika mazingira haya katika hali ya maombi. Huu ni mwaka wa 5. Na nafurahia maisha haya tu hivi. Pengine ni kulala kwenye sakafu hivyo basi. Lakini nikienda wakati mwingine kwenye mkutano wa kimataifa, wanaweza kuniandalia hoteli ambayo ni ya ngazi ya kifalme kabisa. Nikitoka huko narudi nalala kwenye sakafu. Nimejifunza kushiba na kuona njaa. Tujiwekee hazina duniani ambako kuna kutu na ndondo vinavyoharibu, lakini jiwekeeni hazina mbinguni. Manake la kwanza lazima liwe la kwanza. La kwanza lazima iwe ufalme wa Mungu, na haya mengine yatakuja. Umaskini sio utakatifu, lakini hatuwezi kutumia maandiko ya kuhalalisha utajiri ili kuhalalisha kujilimbikizia mali sisi binafsi.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.
Yes. Tuanzie hapa mwishoni kabla pajapoa kwenye nukuu mojawapo kwamba ni kweli umaskini sio tafsiri ya kuwa wewe ni mtakatifu, ila hatuwezi kutumia maandiko kuhalalisha utajiri binafsi. Hii ndiyo ambayo imo kwenye hii clip ambayo nimeshaizungumzia kwamba ni kweli mnasema Yesu alifanyika maskini tuwe matajiri, lakini tuwe matajiri ni wachungaji tu, wahubiri tu. Tuwe matajiri kama ni utajiri, naamini kiongozi mtu anaweza akawa na mali, lakini hiyo mali anayokuwa nayo kinakuwa kipimo cha waumini wanavyotakiwa kuwa. Ndio maana nasema nifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Otherwise basi Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri wa imani. Ndivyo nilivyosoma kwenye hii clip ambayo naamini kwa watu wa Kakobe, kwanza nadhani mmelelewa kutetea hata ujinga ndio kutetea Kristo. Yaani mtu kiongozi wenu asifiwe tu. Sasa kuna maandiko naenda kusoma hapa, inawezekana haya maandiko ndiyo yatakuja kutimia juu ya kiongozi wenu, na ndipo mtakuja kusema alikuwepo nabii, mtu wa Mungu aliweza kusema hivi. Vingine mngekuwa mnanyamaza tu, mnamwachia yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe nahisi akisikiza klipu kama za mimi huwa anajuaga huyu ndiye mhubiri ambaye anahubiri hicho mnachoita kisichogoshiwa. Sawa, nichambue pointi kadhaa. Jumla ziko 5 pamoja na hii ambayo nimeishia mwisho. Kama hujaziona nikuonyeshe. Kuna mahali anasema ndio maana naikung'uta serikali na wanakaa kimya kwa kuwa sina makando kando. Ndio tafsiri yake ni hii. Ndio maana wakati huu akiwa na moyo huu wa klipu hizi Alikuwa na morali na nguvu ya kwamba anaweza kupinga mabaya kwenye jamii kwa sauti ya kusikika, lakini alipojichanganya akaingia kwenye mambo yake yake tu ya sasa anapenda dunia, miaka 25 ikawa converted ndani ya miaka miwili si mitatu mitano, na kuacha kuyakana aliyokuwa anayakiri enzi za imani ya kujikana ambavyo imani inatakiwa kubebwa. Kapotea, hawezi kuongea lolote juu ya dhuluma, juu ya utekaji, juu ya uuaji, juu ya mateso ya wenzake hapo akina Gwajima hapo wanapitia mateso kwa sababu ya kukemea utekaji tu. Kanisa limefungwa, watu wanapigwa kimya, watu wanatekwa, watu wanauawa, michanjo mikorona na ambayo aliitetea wakati fulani. Unaona, hivi ni vitu ambavyo mpaka unaanza kutetea chochote, kutetea chochote hata chenye makusudi mabaya juu ya wanadamu, kunakuwa na mikando kando, na baada ya hapo ndo huko kupotea na kuinua ufunuo ambao kwenye Biblia haumogo. Yani Biblia inasema msiache kusanyika, wewe unaacha kukusanyika, unasema sijui naandika vitabu mitakataka tu. Hilo moja. Mbili, anasema vitu wakamletea vitu akavihifadhi, pesa milioni 400 sijui na ngapi akazihifadhi, ziko huko zaidi ya miaka 7. Huo ndio ulikuwa mlango wa Delila na hawa machawa wapambe kuendelea kumbembeleza, kupokea vitu vitakavyomuua, kwa sababu before ya hapo unasikia ushuhuda, amelala kanisani kwa zaidi ya miaka 5. Imeandikwa, hamjui ya kwamba imenipasa kuwemo nyumbani mwa baba yangu? Mtu wa Mungu kabisa kabisa ni mtu kama hivi anavyokiri Kakobe kwamba kuna watu wananialika kwenye mijumba yao siendi. Anakaa kwenye nyumba ya Mungu akiongoza, akionyesha watu. Nitakuonyesha na nyumba anayotakiwa kujenga juu ya Mungu iwe mbadala ya lijumba anaweza kumjengea yeye mwenyewe. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Huo ndio mwisho wa wahubiri, ndio starehe yao. Hakunaga muda wa miaka fulani kwamba atakujaga kuishi kwenye lijengo la kifahari, wakati waumini wanaishi kwenye maisha ya tabu, wanalipa kodi kwa tabu, wanakula kwa tabu, wanaishi maisha ya tabu. Maisha sio hivyo, na kuonyesha ambavyo watu wa Mungu walipofika mwishoni walifanya maamuzi gani kwa ajili ya watu ambayo hayakuwa binafsi kwa ajili yao. Hiki kingine ni alishindwa kuyadhibiti machawa, wapambe, madelila, mahawa. Alishindwa kuwadhibiti, na hii kwa sababu alitengeneza mazingira kwamba kila mtu atakayeposhauri kinyume na tunavyoenenda, muoneni adui, mshukieni kwa matusi ya kila aina, mkisema mnamtetea Kristo. Hiyo ni moja ya point. Yani kuvificha vile vitu, kuviacha huko huko benki, kuviacha kwenye container. Vile vitu vilihitaji ufanye maamuzi ya Daudi. Naenda kusomea hapa. Kulikuwa na maamuzi ya Daudi. Unavitoa vile vitu, unavigawa, vinafanya kazi kwa watu wengine, unaviweka sehemu, vitatumika na watu wote kwa namna zote, ili pasiwe na matabaka, usionekane wewe ni zaidi ya watu wengine. Ngoja nimalize hizi point alafu nikusomee maandiko fulani. Inawezekana kuna utakaye nielewa kwamba hatuna chuki. Tunaonyesha haya kwa sababu vizazi hivi vinavyokuja hivi vitakuta hakuna neno la Mungu kabisa, vitaiga upumbavu. Vitaiga upumbavu, vitakuwa vinajua kabisa kwamba kazi ukifanya kazi yenyewe hata ieleweke, pengine umetengeneza tu ni misukule tu ipo tu na miraba na mikoti mikubwa mikubwa na t-shirt na mishati na misuruali mipana mipana na mavitambaa yasiyoeleweka, basi kazi imeshaonekana, acha nianze kula raha. Kazi sio hiyo. Kuwafanya watu wawe kama wewe, wawe na mshindo kama wewe, na sio wewe tu, Wewe uwe picha ya alivyokuwa Kristo, alivyokuwa Paulo. Ukiwa na mshindo wa aina hiyo, kuwafanya watu wakawa na mshindo kama hiyo, ndo kazi. Ndio maana unaona Musa ameweza watu wawili tu, akina Joshua na Caleb, lakini Musa ametajwa kwa heshima kubwa. Elia akaweza kumbadilisha mtu mmoja tu, Elisha, akawa na mshindo kama yeye. Elisha ametajwa kwa heshima kubwa, Elia ametajwa kwa heshima kubwa kuliko Elisha, kuliko akina Yoshua. Musa ametajwa kwa heshima kubwa kuliko akina Yoshua, kwa sababu wenyewe baada ya akina Yoshua, Yoshua akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, lakini hata nyumba yake haikumtumikia Bwana. Ndio maana hakuna mshindo mkubwa wa akina Yoshua, hakuna mshindo mkubwa wa akina Elisha, kwa sababu baada ya Elisha, Gehazi, hakuna kilichofanyika. Yesu ameweza kutengeneza watu 11, naam 12 na Paulo. Ndio maana Yesu amepewa jina kuliko jina lingine lolote. Kwa hiyo mtu ni unavyoweza kubadilisha watu wakawa wewe, wakawa na mshindo kama wakwako, na mshindo wako uwe ni mshindo aliokuwa nao Yesu, waliokuwa nao akina Musa, waliokuwa nao akina Elia. Sasa sio tu umekusanya misukule inashangilia na pasipo pa kushangilia, kazi yangu ni kubwa. Hata akina Diamond basi wana kazi kubwa. Kama unajua ukweli ukweli kila mmoja ukiupima kwa namna yako, huu ndo ukweli. Kila mtu basi ni mkweli, lakini kuna kipimo kimoja ambacho ndo ukweli. Kipimo ni hawa akina Yesu tunaojua kweli, hawa mbinguni walienda, waliondoka mbele za watu. Akina Elia, akina Musa walizikwa na Bwana, akina Enoko. Hao hivyo ndo vipimo. Lazima kazi yako ipimwe hapo. Na naposema Kakobe namfuatilia mimi sababu ya kwanza kuishi kanisani mwaka 2016 ni Kakobe aliposema kwamba ameishi kanisani kwa miaka 5 toka 2009 mpaka ile nadhani 2024 pale, 2014 pale. Tangia hapo ndipo nilipopata ufunuo kwamba kweli mtu wa Mungu pa kuishi ni hivi. Nikaandika na vitabu vya namna hiyo. Kwa sio kwamba tuna chuki, jambo jema tunalichukua kama jema, tunalihubiri kama jema. Sio mpaka tusifie tu kama manyumbu. Penye zuri tutasema zuri, penye baya tutasema baya, kwa kusudi la kujenga na kisipotee kizazi chote, kwa kuwa tu umeweka watu ambao watakuwa wanatukana huku na kule. Mtakuja kuona mwisho huo. Nyinginevyo tu kwa rehema za Mungu na maneno haya tunayosema, inawezekana kuna vitu vitageuka. Pointi nyingine, sema labda baada ya miaka 25 huko mbele ndo naweza nikaja kuona kama kuna sababu ya kupokea kuishi kwa anasa, lakini sasa hivi ngoja kwanza kazi ifanyike. Miaka 25 imekuwa converted ndani ya miaka mitatu minne. Nayo dhiki tu, kwa sababu wakati wa Magufuli ule kulikuwa na kukaguliwa na kupitishwa hapa na pale. Mwisho wa siku na kachoka kama nabii, kachoka kama nabii yule aliyetumwa na Mungu. Kafika mara akakubali ushawishi, sasa twende ukale chakula, twende uka na kusomea maandiko hapa. Kwa sababu sasa nguvu zikawa zinapungua. Vile vitu vilikuwa na matumizi ambayo baada ya kuletewa kwa siri vilikuwa vitumike kwa namna ya kuwavunja moyo hawa madelila wasiendeleze huo mpango, lakini umevihifadhi, wataendelea kubembeleza. Mwisho utakuja kuchukua maamuzi. Moja kati ya maamuzi hovyo miongoni mwa maamuzi hovyo ya watu wa Mungu walivyowahi kuamua kwenye Biblia. Kwa miaka 25 imekuwa converted. Nini ndani ya miaka miwili mitatu napokea lijengo. Unahama na kanisani, si kama Kahama, na kitakuwa ni kama Kahama. Umeenda kuishi huko na kuwa na mambo ya ajabu ajabu tu kabisa. Mzee ni taji ya utukufu akionekana katika njia ya haki, akipotoka ni muhuni kama ni kibaka kama kibaka mwingine, atakemewa hivyo. Mnapoteza jamii nyie, mnapoteza jamii. Ili fike mara tu ionekane sasa imani utaua ni njia ya kupata faida yenye kuvutia vingi. Yesu aliwahi ukaambia ukinisujudia nakupa vyote. Kusujudia ni kwamba ukibadilisha msimamo wa kilichokuleta duniani ukaanza ukafuatana na dunia, kwa sababu Yesu alikuja kuleta usawa duniani. Usilopenda kutendea usimtendee mwingine, unalopenda kutendewa mtendee mwingine. Uwe na huruma kama Mungu alivyo na huruma.
Shetani akasema ukinisujudia ukaacha hii misimamo ulionayo, ukaacha hii misimamo ulionayo, nitakupa vyote. Yesu akasema nitaendelea na misimamo hii, chukua vyote. Vyote vilitoka katika mapenzi na mtu kutembea katika njia na neno la Mungu. Pointi nyingine, niingie kwenye moja ya pongezi ambayo ndio matumizi ya makusanyo ya sadaka na mafungu ya 10 niliyo yasema kwenye hii clip ya kwamba kazi ya sadaka, unaona hivyo anavyogharamikia watu zaidi ya milioni 60 kwa siku. Wamekuja kwamba wanajua watajipikia wenyewe, watajigharamikia wenyewe, wanajikuta ameweka akiba. Na kwenye maneno yale yako maneno yale ya kusema kwamba haya ni mafungu ya 10 na sadaka mnazotoa, kwa lazima mule wenyewe, hata wageni wengine wasije wale. Hiyo ndo niliyosema matumizi ya sadaka kwenye hii clip hapa. Ndio niliyosema matumizi ya sadaka. Kwa matumizi ya sadaka yanatakiwa kuwa hivi. Huyu ndio Kakobe A na huyu mwingine ndio Kakobe B. Mimi nakuhakikishia Kakobe A anafanana sana na Biblia na watu wa Mungu walivyotakiwa kuwa. Huyu Kakobe B, huyu kapotoka. Huyu atakuwa na mwisho fulani mgumu sana. Mgumu sana. Pana mavitu vitu kafanya hapa katikati hapa. Alivyoingia kwenye machanjo, mimi naanza kusema yalishapita. Yalishapita, unakumbusha ya zamani. Biblia ni ya zamani kuliko mwaka 2021. Tunakumbusha makosa na mema ya wazee, ya wafalme, ya watawala, ya manabii, ya maaskofu, ya Biblia. Yaishapita, yaishapita. Niliwaambia kipindi kile wakati amekomalia kwamba huyu itakuwa karamba asali. Huyu itakuwa, huyu kaacha njia. Mwisho hapana, utaona, utaona. Na alipotukuta mabaya, umeona Mungu amekupiga, maisha bado yanaendelea. Hata Yesu alipouawa walisema Mungu amempiga. Wako watu walifunga na kuomba hakikishe Yesu ameuawa, hakikishe Paulo ameuawa, hakikishe Naboth ameuawa. Hiyo haifanyi kwamba wale waliofunga na kuomba walikuwa ni watakatifu. Na akina Naboth, akina Paulo, akina Yesu walikuwa waovu. Tuliwaambia wakati ule, nilisema sana wakati ule, mkaanza Mbarikiwa, utaona, utaona, alikorona, utaona, utaona. Yako wapi? Katika kupotoka kwenda mwisho, kuwa na mwisho mbaya, unapigiwa tu makofi, anasifiwa tu, kwea ukafanikiwe, kwea ukafanikiwe. Tupo ambao utaendelea kupiga kelele na kwamba hapana, hapana, kama popote ulipojichimbia unasikia haya maneno, rudi, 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 bado wewe ni mtu wa thamani, uliofanya ni ya thamani, haiwezi kufutwa na ujinga na upumbavu na udhaifu huu ambao maamuzi haya dhaifu na upumbavu. Unamtukana mzee. Akina Daudi walikuwa wazee, akina Daudi walikuwa wafalme. Nathan anasema umefanya upumbavu. Upumbavu ni kufanya baya wakati pana records zinazoonyesha umewahi kufanya vizuri. Tokea, fafanua. Kuna Biblia mpya. Hayo ndio yale ambayo hata waumini walikuwa naona afadhali utukane Mungu, usiseme, usikosoe, kwamba afadhali kosoa Biblia. Sawa. Baada ya pointi hizo, nimalize kwa kusoma Biblia. Nianze na mwisho. Nianze na mwisho wa watu wa Mungu. Mwisho ulikuwaje? Mwisho wa watu wa Mungu ulikuwaje? Nimalize kwa kusoma Biblia. Na nitaisoma Biblia kwa mapana, utakayevumilia mpaka huko, wewe ni mwanafunzi kabisa. Wewe ambaye hujui title topic hii imetokea wapi, utarudi kwenye topic inayoonyesha kwenye thumbnail hapa. Utarudi huko, nenda kasikilize, na baadaye utaelewa vizuri hata hii, kwa sababu najua comment kwenye hii clip zitakuwa ni zile ambazo nimezijibu kwenye clip ile nyingine, nimefafanua kwenye ile clip nyingine. Kipata nafasi nitakumbusha kidogo. Na lakini kwa wanao comment kwa kipande kubwa hawana muda wa kufuatilia. Huna utafiti, hujui. Wezi mtu akawa anaongea vitu ambavyo always vina make sense, vinaingia kwenye fahamu za watu, anakurupuka tu. Ngoja nikusomee miisho ya watu wa Mungu, miisho ya watu wa Mungu. Wakiwa mwishoni walikuwa wanawaza nini? Wakiwa mwishoni walikuwa wanawaza nini? Katika Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 7, Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga, bado ni mololo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nitaiweka akiba. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa. Nakupa kisa. Daudi amestareheshwa na Bwana. Cha kwanza akamwambia Mungu, naomba nije nikujengee nyumba. Sio mimi nakaa kwenye nyumba nzuri, wewe unakaa kwenye nyumba mbaya ya mahema. Mungu akamwambia umemwaga damu sana. Kuna mahali fulani akaenda kwenye kiwanja cha nani yule, nistaki niende kukifuata pale. Akamwomba Mungu, Mungu akamsikia, akaiondoa town. Akaiondoa town. Daudi akasema, Mungu naomba nikujengee nyumba. Mungu akasema umemwaga damu sana wewe, hautajenga ila mtoto wako. Daudi anasema nyumba anayotakiwa kujengewa Bwana, ambayo itakuwa na vyumba vya watu wanaokuja kumwabudu Mungu, kuishi hapo, kulala hapo, kupata mahitaji hapo, haina budi kuwa nzuri kuliko nyumba ya mtu yoyote anayeishi popote. Haina hiyo. Huo ndo miisho ya kina Daudi. Sio najenga nyumba yangu au machawa wapambe kwa asili nijengeni, kwa sababu hata vile vitu watu walitoa katika Nyakati 1:29, watu wakatoa kwa furaha, kwa kupenda, wakafurahi, wakaweka na sherehe, lakini sio walimjengea Daudi peke yake. Ndio maana kwenye clip iliyopita nasema kwamba Yesu alilisha watu 5,000, sasa hivi watu 5,000 wanalisha mtu mmoja, na huyo na hao wote wanachojua wanaenda mbinguni. Ndio maana nimekuambia kwenye ile clip iliyopita kwamba haingii mbinguni, hayo sio maisha. Hata akina Daudi ni watu walichanga, lakini Daudi hakuziloketi zile kwenye lijumba lake la kifahari kwa sababu kafanya kazi kubwa kwa Mungu. Lijumba kama hilo, vitu kama hivyo, milioni 400 na ngapi hizo, vitu kama hayo, ikitengenezwa na uwanja huo ulioko hapo Mwenge, zikatengenezwa nyumba za kwenda juu huko, zikawa aidha na viwanda, zikawa aidha na vyumba vya waumini maelfu kuishi hapo, wakatoka kule wanakopanga. Hiyo ingeleta utukufu zaidi kuliko lijumba limoja. Lile lijumba likauzwe. Ndio maana kuna mahali hapa yeye mwenyewe anasema viuzeni vitu, wekeni akiba kwa Mungu. Kwa Mungu ni kwa watu. Watu hawa hawa wanaotoa hivi vitu ndio wawakilishi wa Mungu. Ndio maana mbinguni taji wanavua wazee 24 wanamtupia Yesu, naye anachukua anawatupia. Hawa watu wametoa hivi vitu, wamevileta, watengenezee mazingira waishi kwa wepesi. Jenga ligorofa, aidha wao wanafanya kazi hapo na kuabudu hapo, huko huko kuna viwanda hapo hapo pana kanisa, ama sivyo pana vyumba. Mimi ninayeongea hapa nimejaribu kuishi maisha aina hiyo, nimejaribu kujengea watu vyumba na kwa kiwango cha mimi ninavyoishi napokaa, nimejengea na watu wengine vyumba vya aina hiyo, nyumba za aina hiyo. Hata kama kuna nyumba imejengwa, pengine nilijenga mimi kabla ya kuwa na uhubiri huu, nimepangisha hiyo nyumba, walikuwa wanakaa waumini wangu zaidi ya miaka 3 5. Baadaye nikakuta kwamba wengi wanasogea karibu na lipo kanisa, tukapangisha. Hicho kichache kinasaidia wengine kuwalipia kodi, wengine kuwasafirisha, kuwasaidia kwenye matatizo ya hapa na pale. Maisha ni hayo. Anyway, havina ufahari, ni vidogo, haviwezi kuonekana, lakini walau nimesema kwa habari ya matumizi ya sadaka ya kwamba mlaji mnufaika sio mmoja. Nimesoma Kumbukumbu la Torati kwamba watu watakapotoa wakale mbele za Bwana, lakini kama watakukabidhi wewe mmoja, visimamie, vitumike kwa maslahi ya wote, sio wengine wanashinda na madeni kwenye vikoba, kwenye vikundi, kwenye kodi za nyumba wanakoishi. Wewe unakuwa na lijumba la kifahari, unasema nimefanya kazi, inapaswa nipumzike mwishoni. Ngoja nikuonyeshe ushawishi wa Madelila, wa Hawa, na kwamba usipofanyia kazi yanayotokea katika Wafalme wa Kwanza sura 13 mstari wa 7. Nasoma kwa urefu, utakaye kumevumilia ni yule unayetaka kupandikiza roho ya Mungu. Sikia Wafalme wa Kwanza sura 13, nianzie mstari wa 7, nasoma yote mpaka mstari wa 26. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji wala usirudi kwa njia ile ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. 11. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaroni. Akamwambia, je, wewe ndiye mtu yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Ameketi katika mwaroni, umeletewa vitu, makuka, manini, mafriji, makochi, umevihifadhi kwenye kontena. Umeletewa hela milioni 450, umevihifadhi. Unawapa hawa watu kukubembeleza tena na tena. Ndiyo, mimi ndiye mtu huyo. 15. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwa maana kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika kaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ule chakula, akale chakula, ale chakula, akanywe na maji. Lakini alisema uongo. Hizi ndio lugha za wapambe tunaoita wazee wa kanisa, makatibu, wasaidizi, maaskofu, wachungaji wanaokuwa chini yetu. Huwaza, hupanga mambo kama haya. Lakini neno la Mungu limekuagizaje? Neno la Mungu limekuagizaje? Unapoanza kujiuliza uliza, lakini na mimi natakiwa niishipo, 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 nionjepo. Hicho unachoonja sikatai, kikiwa ni kima cha chini cha watu wako, nao wataishi hivyo. Lakini kama hawataishi hivyo, jitahidi kukigawa kichache unachorundikiwa kitumike kwa wote. Hilo ndo neno la Mungu. Tuendelee kumsoma huyu. Basi yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikiwa alipokuwa ameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda, kinena, Bwana asema hivi, kwani kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Inaendelea hapo, acha niishie hapo na kuhadisia tu ni kwamba huyu kiumbe kapokea kala chakula, yule yule aliyemlisha anatokewa na Bwana, anza kusema hujalitii neno la Mungu. Hawa wanaotupa hivi vitu vinaanza kuwauma baadhi Wanajikaza tu kabisa, pana tumetoa kwa hiari, tumetoa kwa kupenda. Lakini wanapokuwa na madeni, wengi wanaacha imani, wengi kunakuwa na vitu wanaanza kukumbuka walivyowahi kutoa ambavyo vingesababisha waishi maisha ambayo yasingekuwa na upungufu mpaka wakachukua maamuzi hayo waliochukua ya kuacha imani. Wako ambao huanza kusema kwa vinywa vyao na kulani kwamba Mungu kabisa, we mhubiri umetufilisi kwa sababu vile vitu haukuvitumia kwa mgawanyo sawa. Neno la Mungu lilitaka ujilimbikizie mali hivyo. Huyu bwana akaenda mbele akalauliliwa na simba, simba akumlalua punda, watu wakawa wanaona mzoga pembeni hapo kwa siku nyingi. Je, neno la Mungu linataka hivi? Yani kuna mwisho fulani. Yesu, Yohana, Elia, Paulo, kuna mwisho. Akina Elia walijengewa kajumba, Elisha alijengewa kajumba, waliziacha zile nyumba, wakaenda mlimani, wakaenda mahali ambapo ndipo neno la Mungu linakaa. Lakini akina sisi mimi ninayeongea, mimi nimepata heshima ya aina hiyo. Bila shaka mupo mliofuatilia. Mimi nimepewa uwanja tu peke yake ni wa bilioni zaidi ya 2 kwenda juu. Lakini mwisho wa siku nikaona hapana, kukaa penye ule uwanja napoteza lile lengo. Nikaurudisha ule uwanja kwa mwenye nao. Nitapoteza kile ambacho Mungu alitaka nikisimamie. Hebu kwanza nione kama uwanja huu utakuwepo mpaka nitakapo kuja kuona mwanga tena na kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Uwanja ule utatumika kwa neno la Mungu. Lakini sivyo, niame niache kile ambacho Mungu alikusudia. Nimekataa uwanja Dar es Salaam, Kigamboni, karibu na bahari. Uwanja zaidi ya ekari kadhaa. Zaidi ya ekari kadhaa karibu na bahari. Kuuza tu peke yake zaidi ya bilioni 2. Pametokea, mimi ninayo nyumba, anyway si ya kifahari kivile, ya milioni 30, 40, 50, 60. Lakini siishi humo. Niliwapa waumini wamekaa zaidi ya miaka 3 4, wengine wakatoka wenyewe. Wakasema na sisi tunataka kusogea karibu na kanisa kama mchungaji unavyoishi. Ndipo tukapangisha nyumba hiyo, tunapata kodi, inasaidia kuendesha maisha ya wote. Sisi ni wale tukija kuwa na mwisho, mwisho wetu ukiwa hapa, unaona ni mwisho, unaelekea na Biblia. Sikia misho na maisha ya kina Paulo. Mengi nimekusomea katika clip iliyopita. Leo nisome tu hii moja katika Wakorinto wa kwanza sura 4 mstari wa 9, anasema, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na kwa wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasi. Tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote. Hata sasa nimekwambia Paulo katika Matendo 28 alikaa kwenye nyumba ya kupanga. Alikuwa kifungo cha nyumbani, alikaa kwenye nyumba ya kupanga. Angeweza kujenga lijumba mpaka anaondoka Paulo kwenye hii dunia, hana nyumba. Huyo ndio Kakobe aliyekuwa anazungumza kwenye clip ambayo nimekuonyesha ya miaka 25 ya Full Gospel. Huo ndio mwisho wa watu wa Mungu walivyokuwa. Hawakufika mahala wakamiliki jengo la kifahari kama hili, wakati waumini wanaishi kwa taabu. Na yeye mwenyewe amekiri Kakobe alipokuwa Kakobe. Sasa machawa wapambe nuks, endeleeni kunitukana. Mmeshanitukana sana kwa mengi. Kigusa makosa ya wanasiasa unachanganya dini na siasa, na wanatukana na kwambia utapoteza na siojulikana.
Kigusa maslahi ya manabii, kutapeli watu, na wenyewe wanatukana. Kigusa wanaojiita ni wenye haki, wameishi kwa haki, na ni kweli Kakobe kaishi maisha mengi ya haki. Wapambe nuks machawa ndio wamemtoa kwenye reli, amepata ufunuo huo wa kwenda kuandika vitabu na mambo mengine takataka tu mengi tu ambayo hayamo kwenye Biblia. Hakuna msingi mwingine isipokuwa ule ambao waliweka kina Yesu, waliweka kina Paulo. Lakini kwa sababu jamaa alishafanyaga maamuzi mengi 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 yenye utata ya ndani na Biblia, kwa hiyo watu wake wakawa tu Kwa mwisho wa siku wanamuunga mkono mpaka afike shimoni. Ndio wengi wataanza kusema lakini alizidi hapa, haikuwa sawa, hapa haikuwa sawa. Sikieni na haya, sio chuki, ni upendo. Asante kwa kunisikiliza. Hongera kwa kunisikiliza. Fanya lolote unaloliona. Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametokea kumhifadhi sifa. Ni yule mtu aliaye akiwa ametokea gerezani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayetukanwa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki, mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.